الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nawahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu hapa duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha mpaka hapa, tuko na afya na tuko karibu mpaka kuisikia harufu ya Ramadhani. Ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, ni wangapi ambao mimi na wewe tunawajua walifunga na sisi mwaka jana na leo hawako tena na sisi? Ni wangapi leo wako hai, Ramadhani itafika na atakuwa hawako? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, akitupa taufiki, basi ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala zinazotupasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wiki ijao wakati kama hunu itakuwa ni masaa kadhaa yamebakia kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, wanasema ni kama maji kwa samaki. Kwa mtu mu'min mwenye kupenda khairati, khairi zote zimefunguliwa, mpaka tunaalikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba milango yote minane ya pepo yamefunguliwa, huwa yamefunguliwa, saba yote ya moto yamefungwa, mashetani wametiwa kwenye cheni. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mwenye kutaka khairi, ni siku zako, ni wakati wako, onyesha, fanya khairati. Wa ya baghi alsharri aqsir, na yule aliyokuwa hakutosheka miezi 11 mpaka ukaingia mwezi wa Rajab na ukaingia mwezi wa Shaabani na bado yaingiliwa na mwezi wa Ramadhani, aqsir, hutosha. Sasa ya ahbabu fillah, watu walioelewa Ramadhani wanaiandalia vizuri, waliojua thamani yake huwa wanaiandalia vizuri. Sasa kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu sana. Jambo lolote kwenye maisha yetu haya, ukijiandaa vizuri utapata mafanikio mazuri. Al-imdadu ala qadri al-istidad, unavyojiandaa vizuri. Mtoto aliyojiandaa siku 3 kwenda kwenye exam hatokuwa sawasawa result zake na yule aliyojiandaa miezi 3. Yule performance yake itakuwa ni better, amepata enough time. Hasa waliokuwa wameelewa thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanatuambia kule kuanza kujiandaa kutoka mwezi wa Rajab ni kama kwamba waanza kupanda mti wako kwenye mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaabani onyesha mti wako vizuri, waangalia. Mwezi wa Ramadhani ni kuvuna matunda. Hasa namna ya kujiandaa, tutajiandaa vipi? Insha Allah ndiyo khutba fupi yetu itakuwa al-istidadu li Ramadan. Siku zimeenda, siku ni kidogo, tutajiandaa vipi insha Allah taala? Tunafunga mwaka enda mwaka rudi, twafunga, wengine wamefunga mpaka miaka 50 60, lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala yasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushe mtu mu'min hunufaika sana. Sasa ni kukumbushana tu insha Allah taala. Hasa ya ahbabu fillah, namna ya kujiandaa mwezi mtukufu, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la kwanza tunaambiwa ni ad-dua, tuombe dua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifikishe mwezi wa Ramadhani.
Alafu akishakufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah akupe afya, siwe uko kwenye koma hata huna habari Ramadhani imeingia mpaka imetoka, umeambiwa tu wewe. Ama ni mgonjwa, watamani na wewe kwenda tarawih, watamani na wewe kufanya jambo fulani, watamani, ikawa wasikitika tu. Hasa dua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anifikishe inshallah taala, akinifikisha anipe na mimi afya ya kufanya mazuri mengi, khairat. Afya ndio kila kitu. Utaswali vipi vizuri ikiwa huna afya? Utafanya vipi kazi ukasevu ukatoa zaka? Utafunga vipi vizuri qiyamu leili na mengine na Qur'ani, ikiwa hapa kwa kuuma kule kuuma, wewe mwenyewe hali yako si nzuri. Baada kwamba Mola amekupa yote hayo mawili, la tatu, omba Mola akupe taufiki ya kufanya mazuri. Watu watashindana, na tumeambiwa kunapofaa kushindana ni kwenye mambo ya khairi, si kwamba mimi nina gari fulani na mimi najaribu, mimi simu tayari nao iPhone 11, nataka 16, nataka 17. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kushindana ni kwenye mambo ya khairi. Hasa waliojua thamani ya Ramadhani, unaambiwa salafuna salih walikuwa mwaka wakiugawanya mahali pawili, miezi 6 baadhi ya Ramadhani wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma taqabbal minna Ramadan, ewe Mola, zile amali za Ramadhani tulozifanya zitakabal. Itakuwa umepata mafanikio gani wewe umefanya yote mazuri na hayakutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Baada miezi 6 tena kuanza kwa muda wa miezi 6 kuomba Allahumma ballighna Ramadan, tufikishe na sisi ya Rabbi. Miezi 6 kuomba. Sisi tujaribu hata siku 6 tu, tujaribu hivi, baada ya wiki moja tuingie insha Allah, na sisi tuanze tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai, atupe uzima, atupe afya, alafu akupe taufiki ya kufanya mazuri. Ndugu yangu, unayoyafanya yote mazuri ni taufiki kwa Allah. Kuna wale wanaoingiliwa na Ramadhani, anampigia shekhe simu kumwambia shekhe, mimi ninafunga lakini siswali, je, saumu yangu hali yake ni vipi? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine wanaingiliwa na Ramadhani, nguvu anayo, ni hai, afya anayo, kufunga hafungi wala kuswali haswali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki insha Allah, yale mazuri yote wanaoshindana nayo watu wote, na wewe umepata taufiki ya kuyafanya insha Allah taala. Jambo la kwanza ni kwamba kuanza na dua, ndiyo tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe moja, tutilie baraka kwenye mwezi wa Rajab na Sha'ban, tufikishe na sisi mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili, kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ayuha alahbabu fillah, ni tarkul athami wal maasi, kuacha yale mabaya, kuacha maovu. Miezi 11 sasa ni namna ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mazuri mpaka upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, manake malipo ni makubwa tulioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Angalia jambo lolote, jihisabu kabla mwezi kuingia wa Ramadhani, kuna jambo gani? Hali ya sala yangu, hali ya tumo langu, mimi ninavyoishi, watoto wangu nyumbani, Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi? Mambo gani nayoyafanya ambayo hayafai tena nifanye Ramadhani yafika? Tarkul athami wal maasi, kuacha maovu, sio siku zake, ni siku za khairati. Ni kama kuna mambo unayoyafanya ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tosha, ingia Ramadhani, ijapokuwa na wewe uonekane kwenye watu kwenye kufanya mazuri, nawe upate zile rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni at-taubatu sadiqa, kwamba kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuteremshe yale madhambi yale mazito, tuwe tunaweza kuzibeba zile khairati, isiwe ni kama ni gari imebeba mzigo mzito, hata ukipata hakuna tena nafasi. Tushukishe yale mwenyewe aliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi Innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, usiku na mchana. Wewe hebu piga hesabu usiku na mchana ya 300 days, 330 days, toa mwezi wa Ramadhani, mchana na usiku 330 days. Mola aliyokuumba akwambia wewe mwafanya makosa usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi husamehe madhambi. Tusiingie hali ni wachafu na madhambi. Watubu, anatualika mwenyewe jalla jalaluhu, watubu ila Allahi jami'an. Hakusema ayuha almudhnibun, ayuha almu'minun, waumini. Hakika la'allakum tuflihuna, hakika mtafaulu. Ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, zitasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala zikiwa zimepatikana zile sharti za tauba. Hasa ni muhimu ayu ahbabu fillah kwamba tutubie kabla mwezi kuingia, inshallah tuko wasafi, tumerejea kwa Allah. Simama rakaa mbili, lia kwa Mola wako, ya Rabbi, ni dhaifu, ni mwanadamu, na nangana na shetani, na nangana nafsi yangu, lakini mara nyingine hushindwa. Nisamehe Mola wangu, nimekubali, i'taraftu bidhunubi, nimekubali madhambi yangu, ewe Mola wangu. Kabla kuingiliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, khairati zote, manake maasi yahufukuza zile khairati. Hasa no, ewe Mola wangu nisamehe na mimi madhambi. Anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi yako yawe ni mengi kiasi gani, una Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusamehe dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda ukarudi. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, utaingia kwenye wale waliopendwa, wanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia hali hiyo mzuri kwamba wewe wapendwa na Allah, yale mazuri, zile khairati ya kusamehe madhambi yako, Lailatul Qadri na mengine, insha Allah na wewe utapata. Jambo muhimu kabla ya Ramadhani kujiandaa, omba msamaha na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Jambo la nne ya ahbabu fillah ni taharatul qalb, tusafishe moyo wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi mbalimbali, moyo uliojaa chuki, hikdi, hasadi, kutotakia wenzako khairi, kutozungumza na huyu, kutozungumza na yule, kuacha wasia kwamba mimi yule hata jeneza langu asilifuate, basi mtu kama huyo hasamehewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jumatatu, kila Jumatatu na Alhamisi mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala hutoa ofa kumsamehe kila mtu isipokuwa mtu mushrikun au mushahid, mtu moyo wake umejaa shahna. Hivi Shaaban, nusu ya Shaaban, huwa mwenyewe kwa rahma zake anamsamehe kila mtu isipokuwa mtu ambao moyo wake umekuwa umejaa. Sasa ya ahbabu fillah, muhimu ni kwamba tusafishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah subhanahu wa ta'ala angalii wewe ni mweupe mweusi, wewe ni mrefu mfupi, ni mnene nini. Allah subhanahu wa ta'ala hana interest na hizo zote. Anasema walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala angalia nyoyo zenu, uangalie kwamba wewe moyo wako ni msafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake akambashiria sahaba pepo mara kadhaa, akasema atakayeingia sasa mlangoni ni mtu wa peponi, akiingia ni yeye. Mara nyingine amekaa akasema tena ni huyo huyo, mara nyingine hivyo. Mmoja akaenda kumpeleleza akamwona anafanya tu hizi amali very simple, sala, Qurani, jamaa, sala za jamaa, simple simple tu. Kama mambo gani yaliyokufikisha wewe kubashiriwa pepo kabla kufa kwako na Mtume mara kadhaa? Akamwambia, mimi nikilala uhakikisha kwamba moyo wangu nimeusafisha, nimemsamehe kila mtu. Sisi tuko tayari, mara nyingine awe ni mtoto wako, mara nyingine awe ni ndugu yako, mara nyingine awe ni jirani yako, amekosa mara moja, huko tayari mpaka kufa kwako kumsamehe. Je, wewe kila siku wakosea? Ikiwa attitude hiyo hiyo Mola atakufanya hivyo kwamba na wewe ukikosa Anakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ikiwa hali yenu ni hiyo kwamba nyinyi mukikosewa mara moja hamsamehe, je, na nyinyi hamtaki kusamehewa na Allah ambao tumkosea kila siku na mtana? Hasa muhimu ayuha alahbabu fillah ni kusafisha, na siku ya Kiyama si wale huangaliwa balance, ulikuwa na ngapi, ulikuwa na watoto wangapi, hayo yanakufa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun, ni siku mali huwezi kuhongana mambo yakaenda, wala banuna, uko kwenye problem, shida, watoto wakakukimbilia kukutoe kwenye shida hizo, illa man ata Allah biqalbin salim, mtu moyo msafi ulomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ulokuwa uko tayari kusamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisha safisha moyo wako ndugu yangu, ndiyo khairi ziingie. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo anapoangalia. Lingine ayu alahbabu fillah, la tano, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni an-niyatu sadiqa wal ikhlas. Nia yako iwe ni mzuri. Moja kwenye neema kubwa ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumeweka nia ya kufanya jambo fulani, moja kwa moja humwambia malaika mwandikie zile. Umetia tu nia kwamba mimi nimetia nia Ramadhani hii nitafanya jambo fulani fulani, kwa ile nia yako ikiwa ni kweli, basi thawabu waanza kuzipata direct, na ukifanya wapata tena bonus. Wal ikhlas, jambo muhimu linaloangaliwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni al-ikhlas, kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayekukujua wewe kwamba wewe wafunga. Mimi kusali kwamba wasali naweza kukuona, haji naweza kukuona, kwamba zaka naweza kukuona, lakini nikiingia kule chooni kunywa maji hakuna atakayekuniona, ni mimi na Allah, hakuna atakayekukujua. Al-ikhlas, kule kufanya. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola ameweka zawadi ya kukusamehe madhambi yako yote ikiwa wafanya kwa ajili yake peke yake. Akasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban, mwenye kuwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani umeamini kwamba mimi nimeamrishwa na Mola wangu, ukasema sami'na wa ata'na, kanja kana kiu, amtamani mke wako usimdare, haya usifanye, yale usifanye, sami'na wa ata'na, nimekubali Mola wangu, nimetii. Akasema wahtisaban, kwamba mimi ajiri zangu nangojea kwa Mola wangu, basi zawadi zako ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yako yote yaliyopita ukifuatisha na tauba, basi wewe utakuwa ni kama umezaliwa upya. Ikhlasi tena kuangalia ni kwamba tumeamrishwa ama tumesisitizwa kusimama qiyamu layl, na wanazuoni anasema qiyamu layl iliyomaanishwa hapa ni zile swala za tarawih. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Tena ikhlasi kwamba mimi nafanya, si kwamba kuambiwa siwajua mashallah mimi simisi hata siku moja. Utakuwa kama yule aliyekuwa msikitini, watu wamekaa karibu yake kumsikiza, sema mashallah, huyu yosali nyingi sala za sunna, yuko kwenye sala kabia, akafungua sala kabia, si sala za sunna peke yake, na somo za sunna siziwache. Sasa ikhlasi ishakwenda. Ikhlasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ikhlasi anasema watu sampuli tatu wa kwanza kabisa kupelekwa motoni ni watu sampuli tatu kwa wamefeli. Amali zalizofanya ni za kupeleka peponi, lakini wamefeli kwenye ikhlasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa kwanza ataletwa mtu, Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu, amempa Qur'ani, ataulizwa umefanya nini? Ya Allah, amefundisha khutba mazuri. Utaambiwa wewe ni mrongo, twakujua yaliyoko hapa. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, wewe ni mrongo, ulikuwa taka watu waseme shekhe, wewe ni hivi na hivi, kushasemwa, mchukueni mpelekeni motoni. Mwingine ataletwa ni kwamba ni mtu aliyokwenda jihadi akaenda akafa huko, ataletwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe tumekupa taufiki, umekwenda ni vipi? Ya Allah, amepigana kwa ajili ya la ilaha. Mrongo.
Wewe ulikuwa wataka watu kusema ni shujaa, wamesema. Leo basi huna chochote, mpelekeni motoni. Watatu, ayuha ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa mtu aliyopewa, Allah amemfungulia mali, na wewe tumekupa, wenzako tumewanyima. Umefanya nini? Nimejenga, ni msikiti, nimefuturisha, nimefanya haya, nimefanya yale. Atahesabu, ataambia wewe ni mrongo. Uambiwe mrongo na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mrongo, mpelekeni motoni. Ulikuwa unataka kusema watu kusema ni generous, kumesemwa. Sasa ikhlas muhimu ndugu yangu, afadhali amali yako kwenye Ramadhani iwe ndogo yenye ikhlasi kuliko nyingi ambayo haina ikhlasi. Sasa muhimu inshallah taala, hakikisha nia yako an-niyatu sadiqa wal ikhlas. Ya sita, ayuha alahbabu fillah, ni almuhafadhatu ala salawati wal qiyam, kuhakikisha hizi swala tano ndizo ufunguo wa pepo. Kabla kuenda haji, kabla kufanya yote, kabla kufunga, ukifanya yote umeyafanya mazuri na Qur'ani na zote na msikiti umejenga, lakini ikiwa huna sala huendi peponi ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza utakalokuwa umehesabiwa nalo ni swala. Ukifeli kwenye swala, yale mengine hayaangaliwi. Hasa jambo muhimu Ramadhani, usiwe wakanjaa na kiu, mke wako humdari, lakini wewe humsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu na sala zimefuatana hivi, ni muhimu. Wala haitoshi kwamba mimi nasali, mke wangu nyumbani hasali. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Haitoshi watoto wako wanakaa njaa maskini, wewe huamrishi kuswali. Wala si mzuri ndugu yangu kwamba wewe ndiyo dereva wa gari hiyo, nyumba hiyo, kwamba wewe baba kwambia mimi pia alfajiri siswali, na mama nimemconvince na yeye haswali, na nyinyi watoto musiswali. Subhanallah, rahma zitashuka vipi nyumba kama hiyo ikiwa baba yeye amesimama mbele kwamba yeye haswali, na mama alhamdulillah amemconvince haswali, na wale watoto wote hawaswali. Na alafu tunataka Lailatul Qadri, tunataka mengine. Sasa jambo muhimu kabisa kabla hatujaingia Ramadhani, suala kujiuliza, mimi naswali swala zangu tano? Ikiwa waswali alhamdulillah. Swala la pili, mimi naswali kwa jamaa ikiwa wewe ni mwanamume? Ikiwa ni waswali kwa jamaa alhamdulillah. Alafu mimi nafuatiliza sunna. Kuna sunna wallahi, leo ungeambiwa kuna flati utapewa chuda, mwenye kufanya jambo hili atapewa flati kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuswali rakaa 10 kwenye riwaya moja, ya pili akasema 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, si fichuda, nyumba peponi. Rakaa 2 kabla ya subuhi, rakaa 2 kabla ya dhuhuri ni 4 hizo, 2 baada ya dhuhuri ni 6, 2 baada al-maghrib ni 8, 2 baada al-isha. Bana Allahu lahu baitan fil janna, nyumba peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama ukihisabiwa zile swala zako zikiwa zina upungufu fulani, basi watamrishwa malaika, angalieni zile sunna zake, muziungeunge apate salama. Ikiwa huna zile sunna, ndugu yangu, umeharibikiwa na amali zako zote. Sasa ni muhimu qiyamul layl, qiyamul layl, amka hata kama ni rakaa 2, anza hata kama ni salatul witri, hata kama ni rakaa 1, polepole inshallah Ramadhani ikija uko tayari biidhnillah. Jambo la saba kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kujifundisha ahkamu siyam, kwamba kujua jambo gani ambalo lakubalika, gani ambalo halikubaliki. Watoto wako waelewe, mke wako waelewe. Dini yetu si ya kuenda kuangalia watu wanafanya hivi na mimi kufanya. Si kwamba ni kama swala kwenda kusimama kila mahali kwa somo jambo lingine. Nikisema Allahu Akbar nalolisoma hapa sisomi kwenye rukuu. Rukuu ni lingine, i'tidal ni lingine, sujudi ni lingine, kwenye tahiyatu ni lingine, kwenye salamu ni lingine. Ukifanya haji usione tu watu waenda tu, waenda raundi tu. Kuna dua, kuna waanza mahali gani, kuna mara ngapi, kuna mambo ambayo yanaharibu tawafu yako, kuna yanayokubaliwa, kuna ambayo hayakubaliwi, kuna ni haramu mara nyingine kufanya tawafu hali yako. Sasa lazima kujifundisha ahkamu siyam. Si kwamba Ramadhani imeingia Upate mtu uko na miaka 50 aulize swala ambayo afaa kutoka balighi awe analijua kuhusu kufunga. Upate mtu ana miaka 60 yuwafunga takriban miaka 40, aulize swala ndogo kabisa, jambo fulani, je, lakubaliwa? Ndugu yangu, ulikuwa wapi miaka yote haya 40 ukifunga? Sasa ni muhimu kabla ya Ramadhani, alhamdulillah, kuna ndugu zetu kwa lugha mbalimbali zimeelezwa ahkamu siyam. Kaa na watoto wako, unapokaa kuangalia mpira, unapokaa kuangalia film, kaa na wao lisali moja, waweza kupata Ramadhani yako ikatakabaliwa. Ndio wanasema wanazuoni, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Amalu kazifanya bila elimu, utaambiwa chukua mwenyewe, hazitokubaliwa. Sasa ni muhimu ya alahbabu fillah, moja kwenye kujiandaa kwamba ufaulu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba ujifundishe ahkamu siyam. Na lingine la nane, inshallah, kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kupanga wakati wako. Ni muhimu sana upange, mimi nataka kusoma Qur'ani kiasi kadhaa. Alhamdulillah, nimekutana na jamaa ndugu yangu moja kwenye safari zangu, kila siku ya Ramadhani anamaliza Qur'ani mzima, kila siku. Ndugu yangu, usishindwe Ramadhani ianze mwanzo mpaka mwisho hukumaliza hata moja. Ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Ni muhimu sana ya ahbabu fillah, ujiwekee time maalum kwamba mimi kila siku nitahakikisha kwamba nitasoma Qur'ani. Alafu ya ahbabu fillah, hakikisha sala za jamaa, hakikisha salatu tarawih isikukose, hakikisha adhkar, fanya nyingi, fanya nyingi dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lisaimi duaun la turad, huyo mtu aliyokubali kukaa njaa na kiu, kuacha yote kwa ajili ya Allah, amempa ofa, omba, mimi sitoregesha dua yako. Tuna shida ndugu zetu wanamalizika Gaza, tuna shida na watoto wetu, tuna shida wasichana wetu kwenye maTikTok umeoza na nini kila kitu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tujiombee, tuwaombee ummatul Islam tulipo pahali popote. Allah subhanahu wa ta'ala aturahamu insha Allah ta'ala. Na akhiran ya alahbabu fillah, ukitaka kupata thawabu nyingi sana Ramadhani zina thawabu nyingi kabisa, nyingi ambazo hazisemeki, mpaka yeye Mola subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, wacheni kuandika, niwachieni mimi kazi hiyo. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, ni yangu mimi. Huyo aliyokubali kuacha chakula chake, amekubali kinywaji chake, njaa, kiu, joto, taabani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimewacha mimi maji baridi na yatamani nawacha, basi na wewe atakunyesha ya peponi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sasa ikiwa thawabu ni nyingi sana, basi ukitaka kuzimultiply, basi Mola ametufungulia njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Saidina Zaid akasema, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha yoyote anayofunga, kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, utapata thawabu kama za huyo unayomfuturisha na yeye yule asipunguziwe. Ukiwafuturisha wawili una thawabu za kufunga mara mbili, ukiwafuturisha 10 mara 10, 20 mara 20 umefunga. Hasa masahaba walikuwa wakipenda khairi, kasema ya Rasulullah, wengine wetu hatuna kujazia watu machakula table mzima na nini. Akasema tosha, maziwa kidogo, maji kidogo, tende kidogo, chochote unafanya Allah angalie ikhlasi yako. Hasa kumalizia, ayuha alahbabu fillah, ikiwa jambo lolote unalifanya ukijua malengo yako utafaulu wewe. Mimi nataka kusoma kufanya jambo fulani, mimi naenda haji kufanya jambo fulani, mimi nataka kufanya hili, malengo yangu ni haya, basi utafaulu nayo insha Allah. Ahdafu siyam, mambo ambayo utie nia, mimi Ramadhani hii ikianza nataka nipate haya muhimu. Jambo la kwanza ni tahqiqu taqwa, na mimi nataka kuwa minal muttaqin al-abrar, watu wema wacha Mungu ambao wameamrishwa wanafanya, wamekatazwa wanakaa mbali.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema moja kwenye malengo wale ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mupate ile takwa Allah. Sasa lengo langu mimi nipate kuwa kwenye wacha Mungu. Lengo la pili, mimi kwenye mwezi wa Ramadhani insha Allah nikipata uhai na uzima, wallahi ndugu yangu yaweza kuwa usifike, mimi ama wewe, hatuna hakika. Basi nikipata taufiki ya kufika, mimi nitafanya bidii kusamehewa madhambi yangu yote. Manake amesema Mola Subhanahu wa Ta'ala, man sama ramadhana imanan ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi ya miaka 50 sita atayafutilia mbali. Fuatiliza tauba, qiyam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Lailatul Qadri usiku ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mimi malengo yangu kwenye Ramadhani hii nikipata ni kusamehewa madhambi yangu, nitaenda mbio zote insha Allah nisamehewe madhambi yangu. La tatu, malengo makubwa ama lengo kubwa, al-itqu minan nar, na mimi nataka kuachwa huri na moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala akishakuacha wewe huri na moto, wewe tena motoni, ni mtu wa peponi. Walillahi utaqa'u minan nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mola kwa rahma zake hutoa listi kila siku na kila usiku, hawa watu kwa rahma zangu siwatii motoni. Mola tuongeze na sisi kwenye listi hiyo inshallah taala. Na dua, Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Omba inshallah na mimi niwache huri na moto. La nne, nia yako muhimu ni Lailatul Qadr. Nitaenda mbio zote mimi sikose Lailatul Qadri, khairun min alf shahr, miaka 83 na ibada tu tu. Na wewe insha Allah taala uwe wafanya amali kujipendekeza, alafu waomba na mimi ya Rabbi nipe na mimi Lailatul Qadri. Utawapa waja wako, usinifanye faman hurima khairaha faqad hurim. Mtume wa sala sema mwenye kunyimwa khairi zake huyo amenyimwa khairi za dunia na akhira. Malengo yako insha Allah, mimi nikifika Ramadhani hili insha Allah nitaenda mbio nipate na mimi Lailatul Qadr. La tano ni ash-shafa'atu yawm al-qiyama, na mimi nataka kupata shifaa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu itakuja siku ya Kiyama kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ni mimi nilomweka na njaa hizo, ni mimi joto hilo nilimweka na kiu, ya Rabbi nipe taufiki nimpeleke peponi. Ataambiwa mchukue mpeleke peponi. Qur'ani itakuja kupigania, ya Rabbi, mimi usiku watu wamelala, nimemweka macho, alikuwa akinisoma mimi, nipe taufiki nimpeleke peponi. Atafayushafaani. Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watapewa shifaa Qur'ani na saumu, wataambia mchukueni mpeleke peponi. La mwisho humalizia ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka kunangana nipate radhi za Allah. Wallahi, ukipata radhi za Allah umepata mafanikio ya duniani na akhera. La na pepo pia, kupata pepo. Mimi nataka insha Allah, hii ni Ramadhani, nikipata taufiki kufunga nitaenda mbio na mimi nipate kwenye kuingia kule mlango ulewekwa special aliyosema Mtume wa sallam ni Ar-Rayyan, hawatoingia watu yoyote isipokuwa wale walikuwa wakifunga. Na mimi nataka hamu yangu kubwa nipate kuingia kwenye mlango wa Ar-Rayyan. La mwisho ya ahbabu fillah ni ad-du'a al-mustajab. Nataka kunangana niingie nijipendekeze na mimi nipate dua ambayo itajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ametupa offers wakati mbalimbali, kila baadhi ya sala, kila baadhi wakati wa kufuturu, lisaimi du'aun la turad, dua itajibiwa. Na mimi nataka kunangana kujiombea mimi kazi zangu, afya yangu, babangu, Waislamu, dunia mzima, na kufaulu inshallah taala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila mwenye shida na matatizo Allah subhanahu wa ta'ala yajua, insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie. Allah tufikishe mwezi mtukufu Ramadhani kwa siha na afya, tuwafikie kila khairi, kila mazuri tuliyoyataja, insha Allah tuwe min alfaizin alghanimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.